Afya mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mwambao, nafahamika kama Mwarab Mjasiri. Mahakama Kuu jijini Mombasa imewahukumu kifungo cha miaka 7 gerezani maafisa wawili wa polisi waliohusika na mauaji ya bila kukusudia ya marehemu Kwekwe Mwandaza. Maafisa hao wawili, Veronica Gitahi na Isa Mzee, wamepatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia marehemu msichana Kwekwe Mwandaza mwenye umri wa miaka 14 tarehe 22 mwezi Agosti mwaka wa 2014 katika eneo la Kinango, kaunti ya Kwale, pale walipokuwa wakimsaka mhalifu mmoja wanaodai alikuwa mjombake Kwekwe. Eric Mwigwi na kina cha taarifa hiyo.
The first accused is a single mother with children in university. The second accused is a young man with children in primary level. Justice must be tempered with mercy.
Akitoa uamuzi wake, Jaji Martin Muya amesema kwamba maafisa hao hawatalipa fidia kama ilivyokuwa imependekezwa na wakili wa familia ya marehemu Haron Ndubi, akitaja kuwa itakuwa jambo gumu kwa maafisa hao ikizingatiwa kuwa watatumikia kifungo cha miaka 7 gerezani.
I find it would be not in the interest of justice to order that the accused persons personally and or individually compensate the victims. This would amount to punishment of their families in the event that a custodial sentence is meted out on them.
Hata hivyo, wakili wa maafisa hao Gerard Magolo amesema atakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Mamake marehemu Kwekwe, Umazi Zani, pamoja na mshirikishi wa mipango kutoka shirika lisilo la kiserikali la Haki Afrika, Francis Auma, wamekashifu sana uamuzi wakitaja kuwa kifungo ni kidogo ikilinganishwa na kosa.
Whereas this court appreciates the work or dangerous work the police do, I find a message must be sent to the police that the citizenry of this country have entrusted unto them dangerous weapons to secure their own security, that is of the police, and that of the populace. To do otherwise would be unlawful and uncalled for. In the present case, I find that a custodial sentence is warranted and merited. I have borne in mind that the accused persons are first offenders. I have considered all the mitigating factors adduced juxtaposed against the circumstances of this case and public interest. And I sentence each of them to 7 years imprisonment for the offense of manslaughter, contrary to sections 202 of the Penal Code, and they have 14 days to appeal.
Nataka wafungwe maisha kabisa, sitaki kuwaona. Miaka 7 tu peke yake. Tafadhali angaua mimi. Sikuridhisha kabisa hiyo miaka 7. Na mtu ameua anafungwa miaka 7. Alafu atoke uje muone hapo kwa barabara anatembea. Tafadhali waniue.
Human right fraternity hawajafurahia hiyo conviction yao, wamekuwa convicted 7 years. Tuna feel hiyo ni ndogo sana kumuua Kwekwe mtoto wa miaka 14. Human rights tunahuzunika, tuna feel justice haijatendeka vilivyo. Ilikuwa ukweli wa mambo, hawa waende for life, wanatreatiwa kama special hao kina nani? So next time isiwe ati polisi wote, polisi wote si wabaya, lakini individually. Na anti-torture bill yatakana ipitishwe haraka iwezekanavyo, ndio kudeter watu kama wale. Na tukiangalia vizuri hata background check, kuna allegation kuwa kuna more cases za hao watu. Kwa hivyo sisi tunarudi kupekua, na alivyosema Sheikh Muhuri na Haki Afrika pamoja na other organization like minded, tutaweka kesi kotini. Hatujaridhika na hiyo kifungo.
Itakumbukwa kwamba Kwekwe Mwandaza alikumbana na mauti yake tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 2014 baada ya maafisa wawili wa polisi Veronica Gitahi na Isa Mzee kutoka kituo cha Kinango kaunti ya Kwale kudai kwamba Kwekwe alijaribu kuwashambulia na panga walipokuwa katika shughuli za kumsaka mhalifu mmoja.
Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani, mimi ni Eric Migwi.
Mwanamume mmoja mwenye umri wa makamu amefariki hii leo baada ya kugongwa na lori majira ya dhuhuri katika eneo la Buxton. Inadaiwa kwamba dereva wa lori hilo alikuwa na lengo la kutoroka ila hakufanikiwa. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, lori lililotekeleza ajali hiyo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi. Hata hivyo, maafisa wa polisi walifika katika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu na kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya mkoa wa Pwani almaarufu Coast General. Ajali hiyo imejiri siku mbili tu baada ya ajali nyingine iliyopelekea watu 7 kupoteza maisha yao katika eneo la Bonje Mazera.
Yeye ni kana kwamba alikuwa yuko pale wale watu wa kuombaomba. Sasa alikuwa anajaribu kutoka wakati mataa yamewaka, yule jamaa akamvuta pale, akampanda juu na akakuwa anakimbia. Ndio tukamfukuza tukamshika kwa roadblock pale kwa maskara.
Maskara County wawe waangalifu sana hapa mahali, yani wasiondoke yani kukakua bila yani afisa. Mapolisi pia wawe waangalifu sana hapa mahali, na pia madereva wa matrela wawe waangalifu sana wakipitia hii barabara, kwa sababu hii barabara ni watu wanashuka, kuna watu wanaenda poli, kuna watu wanashuka wanatoka huu mtaa wanaenda town, watu wanapitia sana nguu. Alafu hapa mahali hakuna zebra crossing.
Ningeomba na sana na madereva wa malori wazidi kuwa waangalifu barabarani, manake huwa sana sana madereva wa malori na Nissan wana kiburi barabarani.
Ai, haiwezi kwa bumps. Ile ni high, pale ni highway bwana. Ni watu waangalie watu wa kuombaomba pia. Pengine kama watatengwa mahali kwao, maana katika mabarabara hivyo si sawa.
Mtazamaji, idadi ndogo ya watu wanaosajiliwa kama wapiga kura imeshuhudiwa hii leo, siku ambayo zoezi rasmi la kusajili wapiga kura limeanza. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Luganje Masha, mshirikishi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka katika eneo bunge la Mvita, Ali Mwakulonda, amesema kwamba idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kadri siku zinavyosonga.
Zoezi la kusajili wapiga kura wapya limeng'oa nanga rasmi hii leo kote nchini, huku idadi ndogo ya watu ikishuhudiwa hapa Mombasa kwenye vituo vya usajili. Kwa mujibu wa mshirikishi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, eneo bunge la Mvita katika kaunti ya Mombasa, Ali Mwakulonda ametaja kuwa huenda kushuhudiwa kwa idadi hiyo ndogo kumechangiwa na kutohamasishwa vyema kuhusiana na umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura.
Tatizo kubwa ni mindset ya Wakenya. Kuna nchi zingine, kwa mfano South Africa, unaona wanaenda tu one weekend, wanasema hii weekend ni ya registration, Friday, Saturday and Sunday, and they are registering a lot of people. Ni hiyo voter apathy, yani ile watu ile kuhamasika kwamba nijitokeze nikakate kura na nini. No, that's a challenge to us. Kule kuhamasika kwa watu, people have that fatigue, they have that apathy.
Vile vile ameongeza kuwa licha ya uchache wa vituo vya kusajili wapiga kura, wanapania kusajili wapiga kura wapya 24,000 katika eneo bunge hilo la Mvita, wengi wakiwa ni vijana ambao hawakuwa na vitambulisho wakati wa uchaguzi mkuu uliopita.
Within 3 days. Umeona? Kwa hivyo zile kits pamoja na kwamba ni kidogo, ambavyo sio vile ilikuwa tuna kama IEBC tunatarajia, lakini kwa sababu ya zile pesa tumepewa ni kidogo. Kwa hivyo tuna utilize zile pesa kadri ya vile zile pesa zinauwezesha. Kategoria ya pili ambayo tunaandikisha saa hizi ni wale ambao wamepata vitambulisho from that time. Walikuwa hawana vitambulisho, sasa wamepata vitambulisho. Kwa hivyo kutoka 2013 mpaka sasa 2016 wako watu ambao wamepata vitambulisho, kwa hivyo hao pia tuna target.
Kulingana na baadhi ya watu waliojisajili katika eneo hili, wanasema kwamba zoezi la usajili halikuchukua muda mwingi ikilinganishwa na usajili uliopita.
Vile nilivyofanyia usajili leo naona ni kama labda kuna improvement kidogo, maana nimechukua dakika chache, dakika 10 si dakika nyingi, na naona hata hawa maclerks wenyewe wamepewa mafundisho kiasi kwamba wanafanya registration ya kwa haraka haraka.
Ninashukuru vile nimehudumiwa vizuri na nimaliza sasa hivi nataka kwenda nyumbani.
Hata hivyo, wametoa wito kwa Wakenya ambao bado hawajajisajili kufanya hivyo kwani ni haki yao inayotambulika kikatiba.
Kwa hivyo nawahimiza wale ambao wako nyumbani, wale ambao wako sehemu zingine kwamba zoezi hili la kupiga kura limeanza, na tunawahimiza kwamba wajitokeze wale ambao hawajajiandikisha.
Ni muhimu hata wale ambao walikuwa wameshajiandikisha waje, ndio kuwe na confirmation kuwa majina yao yako sawa kwenye BVR, ndio tukipiga kura kila mtu apige kura kulingana na vile anavyotarajia, na matokeo yakitoka asije akaanza kulalamika tu. Yeah.
Zoezi hili linatarajiwa kumalizika tarehe 15 ya mwezi wa tatu, huku likinuia kusajili wapiga kura takriban milioni 8. Luganje Masha nikiripotia habari za Mwambao.
Wizara ya Afya imetangaza kukomesha visa vya utepetevu miongoni mwa wahudumu wa afya kama njia moja ya kuhakikisha kuwa visa vya wagonjwa kupoteza maisha yao wanapofikishwa hospitalini vinazikwa katika kaburi la sahau. Waziri wa Afya Cleopa Mailu amesema kuwa serikali haitakubali kuona kuwa visa kama hivyo vinatokea tena. Nelson Mzee na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kongamano lililoleta pamoja viongozi katika Wizara ya Afya kwa minajili ya kupiga msasa yanayohusu wizara hiyo.
People working under you, encourage them, not demoralize them.
Waziri wa Afya Dr. Cleopa Mailu amesema kuwa Wizara ya Afya inajizatiti kuhakikisha kuwa huduma za afya zinatolewa kwa Wakenya wakati wowote bila kubagua. Aidha, waziri huyo amekashifu visa vya utepetevu miongoni mwa wahudumu wa afya na kutaja visa vya hivi majuzi vya kutolewa kwa huduma legevu za afya. Hivyo basi kutoa wito kwa Wakenya kuripoti visa kama hivyo ili hatua za haraka za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wahudumu watepetevu.
What I can ask Kenyans is to be able, when an incident occurs, it's important to report it to the management of the institution. You can report it if you are not satisfied to the board or respective chapters of councils which we have. Within a fair period, that has to be investigated and a verdict come. And then people have choices. You can go to court, you can be satisfied with the way the matter was conducted, and you can know this was avoidable or non-avoidable. This is what we would encourage people to do.
Vile vile, Cleopa amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa wananchi wote wanapata bima za huduma ya afya kwa wakati ufao.
But the key thing is ensuring that NHIF does give us universal coverage. Every Kenyans, beginning next financial year, especially the poor, or even this money for women, we shall be able to give every woman a card, whether we call it Jubilee Insurance or Uhuru card or something, whereby they go and access care without negotiating with anybody.
Kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa huduma bora za afya zimemfikia mwananchi wa kawaida, Cleopa ametangaza kuwa serikali inapania kufungua shule za mafunzo katika kila kaunti kabla ya mwisho wa mwaka huu.
I think for the last 1 year we have opened eight of them, and now we have 50, and we are continuing to open. The only we have to balance, because after devolution, some counties found themselves with 2 and others without, and that where there isn't is where we are going. If there was a provincial hospital and another hospital, you find they have 2. The idea is to be able to have a college in every county.
Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Nelson Mzee.
Na mtazamaji, karibu tena. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema ni matumaini ya kushinda uchaguzi mkuu nchini Uganda unaotarajiwa kufanyika siku ya Alhamis juma hili. Hata hivyo, Museveni amesema kuwa yuko tayari kukabidhi mamlaka hayo kwa yoyote atakayeshinda kupitia chama chake cha National Resistance Forum katika uchaguzi huo. Huku hayo yakijiri, duru zinaarifu kuwa mapema hii leo mgombea wa urais wa chama cha upinzani kwa tiketi ya chama cha Forum for Democratic Change Kizza Besigye amekamatwa na maafisa wa polisi pale msafara wake ulipokuwa ukipita katika eneo la Jinja. Hata hivyo, mkuu wa polisi Jenerali Kalekezi Kayihura amepinga madai hayo.
Mtazamaji, huenda tatizo la ukosefu wa ajira kwa wakazi wa eneo bunge la Changamwe likazikwa katika kaburi la sahau kufuatia mradi wa ujenzi wa jumba litakalokuwa na maduka makuu pamoja na yale ya rejareja. Kulingana na mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi, uchumi katika kaunti ya Mombasa umekuwa ukikua kwa kasi, hivyo basi akawataka vijana kuchukua nafasi yoyote watakayoipata ili waweze kujiendeleza kimaisha. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Premium Falls Kenya Imran Nuran amesema kwamba ujenzi wa jumba hilo utachukua muda wa miezi 18, hivyo basi akawataka wananchi kuwa na subra. Wawili hao wameyasema haya wakati wa kuweka jiwe la msingi la kuanzisha ujenzi wa jumba hilo eneo la Changamwe.
Airport Center. Makofi, wapi makofi? Wapi makofi, makofi, makofi.
Hii inaonyesha wazi kwamba uchumi katika area hii yetu ya Changamwe unaendelea vizuri, na viwanda vyetu pia vile vile, na tunavyoendelea kwa mambo ya miundo msingi ambayo inaendelea pande hii, tamaa ni kubwa ya kwamba Changamwe will be the hub of Mombasa County.